Hatuendi kaburini kuabudu makaburi, nawaambia, wala kwenda kuomba kaburi.
Hapo ndo kuna mushkeli hapo.
Hakuna Muislamu anayeomba kaburi, shekhe.
Hapa ndo paike sawa Sheikh.
Nawaambia ndugu zangu,
Hiyo baraka anaipataje sasa pale?
pale tunakwenda pale kutabaruku, kwa sababu ile eneo yenyewe, kwa sababu amezikwa Mtume, kuna baraka pale
Sawa. Ambayo ina dalili ulizozitoa.
ambayo ina dalili nilizozitoa.
Sio kama wanavyofikiria wao unaenda kuomba maiti.
Kabisa, hapana
Tukashakufa bwana, hana faida gani bwana? Wanasema maneno haya
shekhe, hatuendi kuomba maiti sisi, tunakwenda pale tunasema ya Allah, kwa baraka ya shekhe fulani huyu aliyezikwa hapa, kwa baraka zake, kwa mema yake aliyoyafanya, tupe kheri, tufungulie.
aliyoyafanya.
Kwa dakika hizi chache ambazo Allah ametujalia, kuna jambo hapa tunataka tulisahihisha. Jambo lenyewe ni kutaka baraka kwa watu waliokufa, kwenda katika makaburi, kwenda kutaka baraka za mashehe, za watu wema. Na majibu haya yanakuja baada ya mmoja katika walinganizi alipotoa mada ndefu ina lisali 1 na dakika 49 akizungumza kuhusu kutaka baraka kuwa ni jambo linafaa wala halina tatizo, pamoja na uongo mwingi aliyouzungumza dhidi ya watu wa sunna, dhidi ya ahlusunnati wal jamaa, dhidi ya mashekhe wa ahlusunna wal jamaa, dhidi ya wafuasi wa sunna. Zungumza uongo mwingi sana katika kuwazulia na kuwatuhumu watu. Wenyewe wanamuita ni maktaba inayotembea. Wanamuita ni maktaba inayotembea. Kuna mshairi mmoja anaitwa Abul Baqa al-Andalusi asema, wa mimma yuzahiduni fi ardi Andalusi samau muqtadirin fiha wa mu'tadiri alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha kalhirri yahki intifakhan sawlat al-asadi. Sasa kuna maeneo ambayo nataka kuyatolea ufafanuzi kidogo kuhusiana na msimamo wa watu wa sunna kadiman wa haditha, zamani na mpaka sasa. Sahaba Ali ibn Abi Talib kuna maneno alizungumza akasema, kalimatu haqqin urida biha batil. Mtu anaweza akazungumza maneno mazuri lakini nyuma yake amekusudia batil. Mtu anaweza akaja na maneno mazuri lakini nyuma yake anakusudia batil. Mfano, nikupe mfano ili unielewe. Anakuja mtu anakuambia, shekhe, twende msikitini bwana, maneno mazuri, lakini kumbe lengo lake ukifika njiani akudhuru. Kwa ni maneno mazuri lakini nyuma yake kuna batil inakusudiwa. Nini maana ya baraka? Nini maana ya albaraka? Baraka ni kheri, na kheri zinagawanyika sehemu mbili. Kuna kheri ambazo zinaonekana na kuna kheri ambazo hazionekani. Mfano, mimi ninaposema nakula daku ili nipate baraka, kwa sababu Mtume amesema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka. Pale kuna baraka za aina mbili. Kwanza, kuna baraka ambazo zinaonekana, kwa maana mtu akila anapata nguvu, anakuwa na afya, anakuwa mchangamfu. Lakini vile vile kuna baraka ambazo hazionekani, mtu apata thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na neno baraka limetajwa katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul A'raf, walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa mji wangeamini, wattaqau, na wakamcha Mola wao, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, basi tungewafungulia baraka, tungewapa baraka nyingi kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Manake tungewapa mvua lakini vile vile katika ardhi tungewapa mimea, tungewapa vyakula. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu waja wake. Rehma pia ni baraka, licha ya kwamba rehma haionekani. Kwa hiyo neno baraka linakusanya aina mbili, zile kheri ambazo zinaonekana na zile kheri ambazo hazionekani. Kwa hiyo ninaposema mimi nataka baraka, manake nataka kheri, nataka jambo zuri linipate. Huyu dai akazungumza, akatolea hadithi, yani mada yake aliijenga kwa hoja, hadithi ambazo zipo katika Bukhari, zingine zipo katika Muslim, zingine zipo katika Sunanu Tirmidhi na vitabu vingine vya hadithi. Moja ya hadithi aliyoitumia ni kisa cha watu wa Khandak. Watu wa Khandak walipata chakula, lakini chakula kilikuwa kidogo sana. Mtume akakiombea chakula kikawa ni kingi. Kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kiliongezeka. Lakini pia Mtume alikuwa anawaombea maswahaba wakioa, barakallahu laka wa baraka alaika Wa jamaa bainakuma fi khair, Allah kubariki, awabariki, awakusanye katika kheri. Pia alitaja visa vya baadhi ya masahaba kama vile Khalid ibn al-Walid ambaye alikuwa na unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ambacho ilikuwa anapokwenda katika vita basi anashinda kwa baraka ya unywele wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia akataja kisa cha Umar ibn Abdul Aziz, aliandika wasia kwamba akifa azikwe na unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia akataja kisa cha Imam Ahmad, Imam Malik, kwamba walikuwa wanatumia nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shifa. Hadithi ziko nyingi ambazo amezitumia na amezijenga kama ni hoja katika mazungumzo yake. Kitu ambacho watu wanatakiwa kukielewa kuhusu msimamo wa watu wa sunna katika masala ya baraka. Kwanza, hakuna kuleta jitihada katika maeneo ambayo yako na dalili. La jitihada fi mauridi nasi au la masagha lilijtihadi fi mauridi nasi. Mtu hawezi akafanya jitihada eneo ambalo liko na dalili. Hadithi zote ambazo amezitaja na zingine ambazo pia hakuzitaja, mfano zile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaombea maji yakawa mengi, watu wakatawadha wakatawadha na wakatawadha. Kisa cha Ummu Salama, Mtume kukiombea chakula wakala watu wakala watu mpaka wakatosheka wakaondoka. Yani hadithi ziko nyingi zenye kuonyesha baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala la kwamba Mtume ana baraka ni suala ambalo ni muttafaqun alaihi baina alulama qatibatan. Ulama wote wanakubaliana kwamba Mtume ana baraka. Hili hakuna khilafu na hakuna mwanachuoni wa sunna hata mmoja anayelipinga hili. Na mimi nampa challenge, kama yuko anayepinga katika ulama wa sunna atuletee ushahidi, kwa sababu kawatuhumu sana watu wa sunna kwamba wanakataa baraka, wanakataa baraka. Ulitakiwa kujua ni baraka zipi wanazozikataa watu wa sunna na ni zipi wanazikubali watu wa sunna. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah anasema mtu hazungumzi maneno ila maneno hayo yanaandikwa, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yupo hai, masahaba ilikuwa wanatabarak, wanataka baraka kupitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ima kwa dua zake au ima kwa dhati yake mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Bukhari katika mlango wa Sulhul Hudaybiyah, kuna kisa ambacho kimesimuliwa kwamba kuna kafiri mmoja aliwaambia Makureishi, wallahi nimemwona Muhammad na maswahaba zake, vile maswahaba wanavyomtukuza Muhammad, akitema kohozi basi halifiki chini, wameshalidaka. Kuonyesha namna gani maswahaba ilikuwa wanataka baraka, wanamuadhimisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma katika kitabu Al-Fusul cha Ibn Kathir, katika milango ya mwisho kabisa kuna mlango unaitwa Babu Al-Ikhtisas. Imam Ibn Kathir ametaja hadithi, baadhi ya hadithi zinasema kwamba kuna siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa damu chafu, alitoa damu chafu. Halafu akampa sahaba mmoja akamwambia nenda ukaitupe. Yule sahaba akaenda akainywa. Hadithi nyingine yasema Mtume alayhi salatu wasallam alikojoa katika chombo eneo fulani hivi. Yule sahaba akachukua ule mkojo akazunguka akaenda akaunywa. Mtume amuuliza umepeleka wapi? Jamaa anajingatangata tu. Mtume akajua yule bwana amekunywa ule mkojo. Kitu ambacho kinachowasumbua ndugu zetu watu wa tarika ni kushindwa kutofautisha manzila ya mtume na manzila ya asiyekuwa mtume. Maswahaba walitabarak, walitaka baraka kupitia dhati ya mtume na athari ya vitu vya mtume alayhi salatu wassalam, kama vile mavazi yake, nywele zake, maji yake aliyotawadhia. Maswahaba ilikuwa wanayatumia haya hivi vitu kutaka baraka. Hata Imam Ibn Rajab katika kitabu Al-Hukmu Al-Jadira anasema wakadhalika tabarruku bil athari fa innama kana yafaluhu sahaba. Ibn Rajab, twamjua Ibn Rajab nani, mwenye kitabu Al-Hukmu Al-Jadira, katika ukurasa wa 57 wa 55 anasema fa innama kana yafaluhu sahaba, masahaba ilikuwa wanatabaraka kupitia athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yakunu yafalunahu maa ba'dihim, lakini hawakuwahi kufanya hivyo wao kwa wao, yani masahaba walifanya kwa Mtume alayhi salatu wasalam.
Kupitia nguo zake, kupitia nywele zake, kupitia maji yake, kupitia mate yake. Wala yafaluhu tabi'una ma'a sahaba, wala matabi'i pia hawakutaka baraka kupitia masahaba katika zile athari zao. Ma'a uluwi qadrihim, pamoja na kwamba masahaba walikuwa na daraja za juu kuliko matabi'i. Fadalla ala anna hadha la yufalu illa ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Kutaka baraka, Ibn Rajab asema maswahaba kuto kufanya wao kwa wao au matabi'i kutaka baraka kwa maswahaba, hili lajulisha kwamba hili jambo halifanywi ila ni kwa mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Mithlu tabarruki biwadhuihi, mfano maswahaba walivyotaka baraka kupitia maji ya mtume, wa fadhalatihi, na baadhi ya vitu vichafu vya mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile mkojo wake au damu chafu ambayo mtume aliwahi kuitoa, wa sha'rihi, na nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maswahaba wao kwa wao, kwamba kuna sahaba alikunywa mkojo wa sahaba mwenzake, hatujawahi kusikia. Wala tabi'i amekunywa mkojo wa sahaba, hatujawahi kusikia. Kwa hiyo kutaka baraka kupitia mtume alayhi salatu wasalam katika vitu vyake au dhati yake ni jambo ambalo maswahaba wamefanya, ni jambo ambalo wanaochuoni wote wanakubaliana linajuzu, kwa sababu hata baada ya kufa kwa mtume alayhi salatu wasalam mavazi yake yalibakia, nywele zake zilibakia. Ikawa mtu anapoumwa, mtu akiumwa huchukuliwa unywele ukatiwa katika maji, kisha mtu akanywa, mtu anapona. Hili sisi hatuna ugomvi nalo. Ugomvi wetu upo hapa alipopataja huyu bwana kutaka baraka katika makaburi ya mashehe na masharifu. Hapa ndipo pahala pa ugomvi kati yetu sisi na masufi. Shida ya masufi, shida waliokuwa nayo ni kutaka kuwapa daraja ile ile mashehe zao waliokuwa nayo, aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, daraja ambayo hata maswahaba wenyewe hawakupeana daraja hiyo. Yani leo mfano kuna baadhi ya klipu za baadhi ya masufi zilikuwa zinaonyesha eti baadhi ya mashehe wa kisufi wakiwatemea mate wafuasi wao au wakiwapulizia katika midomo. Halafu mtu akiulizwa anasema mbona maswahaba walikuwa wanakunywa mate ya Mtume? Mwenye kitabu Al-Burda Al-Busiri katika madihi yake anasemaje? Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Faqa an-nabiyina, Mtume amewazidi manabii wote, fi khalqin wa fi khuluqi, kitabia pamoja na kimaumbile. Walam yudanuhu fi ilmin wala karami, wala hawakumsogelea mtume kiilmu wala kiukarimu, kiutukufu hawakumsogelea. Yani manabii wote waliotangulia hawamzidi mtume kiilmu wala kiutukufu wala kitabia wala kimaumbile. Kama manabii waliotangulia hawamzidi mtume, shekhe wako ni nani awe daraja moja na mtume alayhi salatu wasalam? Hili linahitaji kufikiria, linafikirisha hili. Yani shekhe wako ni nani mpaka umpe daraja ambayo hata manabii hawakufika? Maana hoja zote ambazo amezisimamisha zinamuhusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wote alioleta, kuna baadhi ya visa alivyovitaja, hivyo visa ambavyo amevitaja kwamba kuna baadhi ya wanachuoni walifanya kadhaa, sio waliomba dua makaburini na nini. Sisi twajua msingi wa hoja. Kauli ya mwanachuoni haiwi ni hoja, sio mimi, vitabu ndio vyasema hivyo, vitabu ndio vyasema hivyo. Dalili zenye kutegemewa ni Qur'ani, ni Sunna, ni ijma na alqiyasu sarihu. Lakini kaulu sahabi haiwi ni hoja. Kaulu sahabi yenyewe haiwi ni hoja. Iweje kauli ya alim? Vitabu vya kiusuli watuambia hivyo. Kaulu sahabi, sahaba akileta kauli ikiwa inakwenda kinyume na sunna na hadithi na nini na Qur'ani, haiwi ni hoja, kauli yake inaachwa. Iweje mwanachuoni wako, iweje shekhe? Mimi nataka hizi hadithi alizozitaja hizi, hakuna hadithi hata moja aliyoileta inayosema inafaa mtu kwenda kutaka baraka katika makaburi ya mashehe, bali alituletea hadithi ya Abubakar kwamba Abubakar aliwahi kumbusu mtume wakati alipokufa. Taban bado ni mtume, bado ni mtume alayhi salatu wassalam. Kuna maswali ambayo tunatakiwa tujiulize tupate majibu. Swali la kwanza, kama inafaa watu kwenda makaburini kutaka kheri za wale waliozikwa pale, kutaka baraka za wale waliozikwa pale. Swali letu la kwanza litakuja katika hadithi iliyokuwa katika Bukhari.
Maana kwambia hatuendi kuomba sisi wale maiti, hatuendi kuwaabudu, twaenda kutaka kheri za wale waliozikwa pale. Ikiwa yafaa kufanya jambo hilo, tunaswali katika hadithi iliyokuwa katika Sahihul Bukhari katika mlango wa salatu alistisqa, hadithi ya sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ilipoelezwa kwamba pale Madina watu walipopatwa na ukame walimtafuta Abbas akawaswalisha, kisha wakaomba dua. Kwa nini Umar ibn al-Khattabi hakwenda katika kaburi la Mtume? Ikumbukwe ni Madina. Kwa nini hakwenda katika kaburi la Mtume pale kwenda kuomba? Kwa sababu Mtume ndio mwenye baraka zaidi kuliko kwenye kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam. Maswahaba hawakwenda kuomba pale, wala maswahaba hawakuwahi kutaka baraka katika kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam. Kama maswahaba hawakwenda katika kaburi la Mtume kwenda kutaka baraka, kwa nini nyinyi mwende katika makaburi ya mashehe zenu? Kati ya makaburi ya mashehe zenu na kaburi la Mtume, lipi kaburi ambalo ni bora? Na maswahaba wakubwa wapo, kina Uthmani, kina Ali, kina Abdurrahman ibn Auf na wengineo. Kwa nini wasiseme jamani, tuna shida, twendeni tukatake kheri pale kwenye kaburi pale? Kwa nini hawakufanya hivyo? Kwa nini hawakufanya hivyo? Hapa ndio utaelewa kwamba Muislamu ni yule anayesimama katika misingi ya mafundisho. Suala la kwenda katika makaburi kwenda kuomba waliokuwa katika makaburi kutaka baraka zao sio suala ambalo limefundishwa. Hili halijafundishwa. Kama limefundishwa, maswahaba wangekuwa wa kwanza kwenda, maana sidhani kama kuna watu walikuwa na shida kuliko maswahaba. Al-Imamu Nawawi kwenye Majmuu, Majmuu ni sharhi ya Muhadhab. Imamu Nawawi anasema yukrahu mashuhu, ni makruhu mtu anapokwenda katika kaburi la Mtume kuligusa kaburi la Mtume biliyadi, kwa mkono, wa takbiluhu, na kulibusu. Anasema ni makruhu, ni jambo halitakiwi. Bali adab, bali adabu, an yabtaida minhu, ajiweke mbali na kaburi la Mtume, kama yabtaida minhu, kama yabtaidu minhu, kama anavyojiweka mbali, lau hadhara fi hayatihi, lau angehudhuria kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa sawabu, na huu ndiyo usawa. Wa huwa alladhi, na ndio jambo ambalo qalahu ulama, wamelizungumza ulama, wa atbaqu alayhi, na wakalifanyia kazi. Wa yambaghi, na inatakikana, alla yughtarra bikathirin min alawami, watu wasighurike kabisa kuona mbona watu wengi wanafanya hivyo, fi mukhalafatihim dhalika, katika kulikhalifu hilo. Asema usighurike kuona watu wengi wanafanya hivyo. Huyo ni Imamu Nawawi, mshafi mwenzetu huyu. Waman khatara bibalihi, na ule atakayefikiria katika akili yake, anna almasha bilyadi, kupangusa kwa mkono, wa nahwahu, na mfano wake. Imam An-Nawawi anasema yoyote atakayefikiria kwamba labda kupangusa kwa mkono au kubusu, ablaghu, hii inakwenda mbali zaidi, fil baraka, ni bora zaidi katika baraka, fahuwa min jahalatihi wa ghaflatihi, basi mtu huyo ni kwa sababu ya ujinga wake na kughafilika kwake. Haya ni maelezo ya nani? Ya al-Imamu Nawawi. Baraka haipatikani katika kukhalifu sharia. Ndio maana ya maneno ya al-Imamu Nawawi. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba hawakufanya hivyo. Imamu Nawawi anasema kama mtu atafikiria kwamba ili nipate baraka katika kaburi la Mtume lazima niliguse, nilibusu, Imamu Nawawi anasema mtu huyo ni kwa sababu ya ujinga wake, kwa sababu baraka haipatikani kwa kukhalifu sharia. Baraka inapatikana katika yale ambayo sheria imeyataka yafanywe. Kwa hiyo huo unakuwa ni ujinga wa yule anayekwenda kuzuru. Baraka haipatikani kwa kukhalifu sharia. Imamu Nawawi hapingi baraka, la, anapinga mtu anapokhalifu jambo ambalo halikufanywa akidai kwamba anataka baraka. Hilo ni kaburi la Mtume, sikuambii kaburi la asiyekuwa Mtume. Leo ni makaburi mangapi? Nenda hata katika baadhi ya vyuo hapa Tanzania au katika mji wetu wa Tanga, watu wanakwenda katika makaburi ya mashehe zao, wanaingia, wanayagusa, wanayabusu, wakiamini tunataka baraka. Kaburi la Mtume lenyewe ulama wamekubaliana halifanywi hivyo. Ndio maana nasema tatizo la masufi ni kuelewa. Hiyo burda mnaisoma kila siku, Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewe kwamba watu wa sunna hawakatai baraka za Mtume alayhi salatu wassalam. Masahaba walitaka baraka kupitia Mtume na athari za Mtume. Tunachokataa sisi ni kwenda kutaka baraka katika makaburi waliozikwa mashehe na masharifu na watu wema. Hilo masahaba hawakuwahi kulifanya. Masahaba hawakuwahi kwenda katika kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuomba dua katika kaburi la Mtume kwamba wajibiwe wapate baraka pale. Bali hata katika sunna za kuzuru makaburi ni kwamba mtu anapokwenda hija, akimaliza hija akaenda kuzuru kaburi la Mtume, akifika katika kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam, wakati wa kuomba dua asielekee kaburi la Mtume, bali anatakiwa aelekee kibla. Haya ni maelezo ya ulama wa Ahlusunnati wal Jamaa. Masufi mnayafanya hayo. Shida ya masufi, wao wanajifanya wanampenda sana Mtume kuzidi mtu yoyote. Masahaba wenyewe ilikuwa wanapofika katika kaburi la Mtume, wakishamsalimia Mtume alayhi salatu wassalam, kama ni kuomba dua wanaelekea kibla. Kwenda makaburini kwa mashehe kwenda kutaka kheri zao, baraka zao, sio mafundisho ya Mtume wala masahaba.